La ndoa au kwa watoto wangu. Mara tu utakapomjua adui wako, unaanza kujua ndani ya watoto wangu. Kiboni umekaa, umetuma na nani? Watajileta eti. Na leo kama uko tayari, nafichua ulimwengu wa roho. Kuna vitu vitakutokea leo. Utajua tu. Na ndio maana kuja nitafika tu mahali fulani. Utajua kusema amen. Mguse mwenzako mwambie uko tayari ufichuliwe, macho ya roho upewe. Sikiliza nakwambia hivi, ukitaka kushinda usipambane kimwili. Maadui zako hawapambani kimwili. Na ndio maana mtu aliyekutesa hapambani wewe kimwili. Umewahi kuona mchawi akikutokea na kukutukana live? Umewahi kutokea akiropoka? Tena wachawi unakuta ni wakali, ni wakarimu hujawahi kuona. Wakiongea utafikiri mbingu imeshuka. Labda yaani akiongea utafikiri malaika, lakini katika ulimwengu wa roho sio mwenzako. Unaelewa vizuri? Hawapigani wewe kimwili, wewe unaenda kimwili. Yuko aliyefunga kizazi, yuko aliyefunga usiolewe, yuko aliyefunga usijenge, yuko aliyeachilia faraka, yuko aliyeteka fahamu za watoto wako, lakini wakija mbele yako kimwili ni watakatifu. Sasa kuna mambo mawili. Kuna roho inaweza ikakutesa katika ulimwengu wa roho. Ni pepo ambalo halijavaa mtu. Hii roho huwa haina nguvu sana. Yaani pepo linakutesa, linakuvamia tu. Huwa hayana nguvu sana. Ili shetani apate nguvu, anaingia ndani ya mtu. Akiingia ndani ya mtu, anakuwa ni mtu ambaye yule mtu akikufanyia jambo baya, sio yeye, ndani yake kuna pepo linafanya makao. Ndio maana kuna watu wanafanya vitu wao unasema hivi ni fulani kafanya au nani? Sikiliza, shetani, Yesu akamwambia Petro, toka nyuma yangu ewe shetani, rudi nyuma yangu ewe shetani, maana huyawezi ya Mungu zaidi ya wanadamu. Petro hakuwa shetani, lakini shetani alimvaa Petro akataka kumpinga Yesu kwa kazi iliyo mbele yake. Hata hivyo leo tuna watu kwenye familia, kwenye kanisa, ndani ya nchi, ndani ya watoto wako, kila kona, anaweza shetani akamvaa, ukashangaa unapambana na jirani, kumbe upambane na jirani, unapambana na shetani. Nachotaka leo umvae Yesu, alafu Yesu aliye ndani yako akutane na huyo jirani katika mwili, akikutazama atakuona wewe, atamuona Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Piga Yesu makofi kama unasema ndivyo itakavyokuwa. Sema basi amina. Sema amina. Nataka nitengeneze mashujaa. Hata ukiwa kazini, shetani akija anaona, huyu sio Mama Nuru. Huyu sio Mama Nuru. Unaelewa vizuri jamani? Huyu sio nini? Mama Nuru. Anaona kabisa hapa huyu ni mtu, lakini ndani yake sio mtu. Amekaa roho wa Mungu. Amekaa shujaa wa msalaba. Amekaa mwenye nguvu. Sema basi amina kama unanielewa. Mguse mwenzako mwambie lazima niende viwango vya baraka. Kwa nini Yesu alimuuliza shetani kwa jina lako nani? Kwa jina lako ni nani? Kanuni ya vita ni kumjua adui wako na kujua mengi juu yake. Hata jirani yako, hata mtu yote ambaye unataka kupambana naye. Kaangalia mtu ambaye anapenda makesi. Yaani anapenda tu kesi. Kabla ya kufungulia kesi, kitu cha kwanza anakusoma. Umewahi kuangalia? Yaani mtu anaweza kupambana na nyinyi, hata anataka kunyang'anya ardhi au kudhulumu kitu. Kitu cha kwanza kabla ya kufungulia kesi, anapiga kwanza mahesabu. Mama Elias ana nini? Mama Elias ana uwezo wa kuongea. Mama Elias ana hekima kiasi gani? Mama Elias ana pesa, ana uchumi. Kitu cha kwanza anakusoma kwanza. Akishakusoma anasema ana udhaifu 1, 2, 3. Cha kwanza anapiga mahesabu, yuko na nani? Nani huwa anamtia nguvu? Nani huwa anamsaidia? Kitu cha pili, akishajua kuna mtu anakupa sapoti, anakupa nguvu, kitu adui anachofanya, anadhoofisha watu wanaokupa sapoti. Anadhoofisha watu ambao huwa ndio wanaokuwezesha uwe na uchumi mzuri, uishi vizuri, ufike level fulani. Kitu cha kwanza kabla hajakushughulikia, anashughulika kwanza na wale watu ambao wanakuwa nguvu yako. Akishawaondoa unabaki alone. Ukishabaki alone ni rahisi kukutandika, maana huna msaada tena. Nenda kaangalia kwenye mambo uliopo. Kuna watu wanashindana na wewe. Kitu cha kwanza wanachofanya, wanakuchafua kwa baadhi ya watu, wanachafua jina lako, huwa hafai. Jamani, mkataeni, hata msimpe support, hata msimpe kwenye, wanakuchafua, unanuka kwenye boma. Hata ukiwa na jambo, watu wote wanasema msiende kule, lakini aliyeleta harufu chafu ni one person. Nataka nitangaze, wanaokudhoofisha watadhoofika wao, watadondoka wao. Sijui kama naongea na watu wanaonielewa hapa. Kama naongea na watu wanaonielewa hapa, nataka niseme wanaokudhoofisha, Mungu ainue malaika, Mungu akupe macho rohoni, Mungu akupe power zaidi. Sema basi amina kama nielewa. Kitu cha kwanza adui anachoshughulikia, anashughulikia.
Ujasiri wako, anashughulikia nguvu yako, akimaliza nguvu zako ni rahisi kutekwa. Kitabu kitabu cha Samsoni, Waamuzi anasemaje? Dalila akamwambia Samsoni, tafadhali niambie siri ya nguvu zako. Kuna siri unayo, na ile siri ikikamatwa na adui umekwisha. Kuna siri inayokufanya uishi kwenye hiyo boma. Ndio maana mwanangu, usipende kuropoka ropoka mbele ya kila mtu. Hata kama unapita, kuna watu wanakuogopa, maana bado hawajakujua unaishije, unakulaje, unavaaje. Wengine wanakuona tu umejitokeza, umepaka mafuta, uko ngata. Wengine wanakuona tu unacheka na mume wako, lakini ukweli ni kwamba hawajui uko ndani kuna nini, hawajui chumbani kuna nini, hawajui uko ndani kuna nini. Na wewe usitoe mambo ya chumbani, fungia huko chumbani, maana ile siri ndio inayokuficha maadui wasikupige. Ninatabiri kinabii Bwana, hakuna atakayekuweza kupitia madhabahu. Sema ya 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 ya. Nisaidie kumgusa mwenzako, kumwambie unaga shida. Wanaona kabisa huyu mtu yuko smart, lakini ukweli ni kwamba yaani anayejua siri ya ndani kwako ni Mungu pekee na wewe maisha yako. Tukienda kule chumbani kwako, yaani wewe ni mtu dhaifu, hujawahi kuona, lakini ukitokeleza asubuhi, ukivaa dera, ukivaa kiatu, ukivaa suruali, ukicheka tu, wanasema tu bana yuko vizuri. Happy yuko vizuri, Mama Nuri yuko vizuri, Mama Elias yuko vizuri, lakini ukweli siri ya maisha yako umeficha. Nataka leo nikwambie, maadui wasijue siri zako, maadui wasijue maisha yako. Basi kama naongea na mtu anayenielewa hapa, siri za nyumba yako, siri za maisha yako ficha kabisa. Sema amina, sema amina. Kuna watu wanapata tabu kwa ajili yako, na kila itwapo leo wanachunguza, na amevaa vizuri, yuko wapi, anafanya nini? Amekuja mtu nyumbani kwako, nani amekuja? Amekuja. Wanachunguza mpaka ulaji wako. Lakini kuna watu mpaka leo maadui zako, majirani zako, marafiki zako hawajui unaishije, unakulaje, unavaaje, na hiyo inakufanya kurespect. Hivyo naomba tunza siri za nyumba yako, tunza siri za maisha yako. Siku ukiamua kuandika siri za nyumba yako, ndio siku adui amesema, ha, kumbe Lucy huwa yuko hivi, sikujuaga. Ndio siku maadui ameinuka amekumaliza. Sikiliza mwanangu, unaona hizi nguo tunazovaa inaficha siri nyingi. Ndio maana sasa hivi ukitoa nguo yako kabaki uchi kama ulivyozaliwa, kila mtu atashangaa. Mwangalie mwenzako, mwambie vipi? Yaani kuna watu hata mimi tamaniki. Na mtu akitoa nguo yako utakimbia. Lakini ukivaa hivi ulivyo, kila mtu anakutamani. Naelewa vizuri, ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Mungu leo akufichie siri zako. Mungu leo akutunzie siri za watoto wako. Mungu leo, hujawahi kuona mtu mtoto wake amepotea, labda ameadimika, labda yuko masomoni au ameenda kwa bibi, yaani amepotea tu kama wiki, haonekani. Unashangaa mke mwenza au baba mtu au rafiki mtu au shemeji mtu anakuja kwako asubuhi mapema, na unafikiri anakuja kusalimia kwa mema. Unashangaa anaongea habari njema, jamani, nilikuwa napita tu nikasema nikusalimie shem, lakini shem, huyu mema anafanya kama anamuita mtoto wako anatengeneza kesho. Unasema kwamba hivi siku hizi hapo yuko wapi? Hey, mama Pembe, hivi hapo siku hizi kwa maana hatumuoni. Umepeleka wapi mtoto mama? Hivi mbona siku hizi mume wako simuoni mtaani? Hivi siku hizi mbona simuoni mke wako? Hivi unafikiri anakuuliza kwa nia njema, lakini ni wapelelezi wa kupeleleza maisha yako, kujua siri za watoto wako, kujua siri za maisha yako. Nataka nitangaze kinabii, waliopeleleza maisha yako watadondoka, wajue. Na ukiwafahamu kwisha habari yao. Nikutamkie nguvu za kupenya. Mguse mwenzako mwambie leo nakwenda kujua siri zao. Unaweza kuwa unakaa na mtu lakini amevamiwa na shetani, hautakaa umshinde maana bado hujamjua. Labda niseme mfano hivi. Wangapi wanafahamu wachawi? Hujui? Nasikia kule mahali hapa. Weka mikono juu. Wangapi wanajua waizi wapo? Wangapi wanajua waizi wapo? Sikiliza. Ikatokea ukamkamata mchawi usiku wa manane anaroga kwako. Ukampiga akamwaga damu. Au ukamwambia mbara au kwako upe nimekujua. Hata uchawi wako ufanye nini? Kazi tena. Kwa nini? Umeshamjua. Unajua kitu kama hicho? Ukishamjua adui wako umepona. Adui mbaya ni yule ambaye bado hujamjua. Utakula naye, utakaa naye meza moja, atakushauri, atakutia moyo, Utamimina yote kwake ukimwamini wewe, lakini akitoka tu anakumalizia. Naomba nikupe mfano. Ili mwizi aweze kuvunja nyumba yako, hakuna mwizi anayekuja kuvunja nyumba yako hivi hivi. Ni mtu anayekufahamu. Hata kama yeye yule mtu hatakuja, lakini lazima kuna mtu yuko karibu na wewe, anajua chumbani kwako kuna nini, sebuleni kwako kuna nini, ndani kwako kuna nini, una shilingi ngapi, una nini. Nataka nikwambie, anayekumaliza sio mtu wa mbali, ni mtu anayekufahamu, anayekujua unafanya nini, unafanya nini. Nataka niseme hivi, wote waliokumaliza na uwafahamu na wafichua leo waliopoke in Jesus name. Hivi nasikika kweli mahali hapa? Aliyepiga vigelegele apokee maradufu, aliyepiga vigelegele. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Yuko wapi? Anayekupiga lazima ujue yuko wapi. Anatumia silaha ipi? Je, ni maneno? Je, anakufitinia kwa watu? Leo kuna watu mnagombana, hamna amani kwenye familia, lakini kuna kamtu mmoja kamejificha. Kamejificha na kanakuwa kamnafiki sana. Yaani kanajificha. Mashemeji wanapigana, ndugu wanapigana, wanarogana, mmemalizana kwa kutukanana, kwa madharau, mnaonekana mpaka na mtu anakuwa ni balaa. Sisi anakuwa, lakini kuna kamtu kamejificha. Na mko naye, akija kwako unamwona mtakatifu, akienda kule unamwona mtakatifu, lakini kamekaa katikati, ndiye anayesambaratisha familia, ndiye anayesambaratisha boma, ndiye anayezuia uchumi, ndiye anayezuia watoto wasisome, ndiye anayezuia biashara zako. Aishivyo Bwana wa majeshi, moto umdondokee, aropoke na ajulikane, aumbuke na ajulikane. Ya. Leo kuna mtu unapigwa kwenye ndoa, leo kuna mtu unateswa kwenye ndoa, lakini kana shetani moja ni jirani yako, kila siku mnasalimiana, kamekaa pembeni, kanamwakilisha shetani, amekuwa ni mtu wa maumivu kwako. Mungu aishivyo akaumbuke, Mungu aishivyo akaropoke, Mungu aishivyo akakamatwe, Mungu aishivyo mdomo wake ukapinde, Mungu aishivyo moto ukawake kwake, Mungu aishivyo aendelee kuchanganyikiwa. Sema nakwenda kuwafahamu. Punga mkono kama unanielewa. Punga mkono kama unanielewa. Sikiliza, inakuwa rahisi kujua nina tatizo. Unachunguza hili tatizo limeanzia wapi, kwa nini, nani chanzo, naelekea wapi, naelekeza wapi silaha za maangamizo. Lazima naomba urudi kwenye maisha yako, chunguza nini kinachokutesa. Je, ni watoto? Je, ni uchumi? Je, ni afya? Nenda rudi nyuma, nani amesababisha hili tatizo? Kwa nini naumwa? Kwa nini sina kwenye ndoa? Kwa nini nimefuga vitu vimeharibika? Rudi kwanza nyuma, chunguza. Alafu kisha chunguza, kabla hujatafuta adui, rudi upande wa Mungu wako. Kwa sababu kama kwa mfano uchumi, kama ni uchumi, unajiuliza natoa fungu la kumi vizuri kwa uaminifu, unakuta unatoa. Unasema okay, hapa Mungu natoa fungu la kumi kwa uaminifu. Namba mbili, ninaomba na kwenda kanisani. Namba tatu, sina mtu niliyemdhulumu. Yaani kabla hujaanza kumtafuta adui, chunguza kwanza maisha yako. Unanielewa vizuri jamani? Mwambie mzee, kabla hujaanza kumtafuta adui, chunguza kwanza nini? Maisha yako. Hello? Ukikuta unatoa fungu la kumi vizuri, humchukii mtu, kuna mtu unayembebea, unaomba vizuri, lakini mambo yanakuwa hivyo. Nenda upande wa pili. Haya, na tatizo hili, kwa nini siinuki? Kwa nini nikifunga vitu haviendi? Kwa nini? Sasa ukija hapa ni rahisi, utajua mahali pa kuelekeza mashambulizi. Kwa mfano, Baba, nimefuga vitu haviendi na ninakutolea sehemu ya kikumi, niko mwaminifu madhabahuni kwako, lakini nimefuga haviendi. Sasa Mungu, leo naelekeza silaha za maangamizi mahali husika. Ewe banda la kuku, unajua chanzo cha tatizo ni nini? Nimeanguka, nimedorora, nimekuwa madeni, naleta moto wa maangamizi. Aliyekuzuia usifanikiwe, aliyekuzuia kuku asijae ndani yako, aliyekuzuia tusiendelee, natuma radi za moto. Unapopambana hivyo, tayari umeshajua wapi naelekeza silaha za maangamizi. Unasikia kule mahali hapa? Sema amen. Kwa mfano, sioleweki, siolewi, siolewi, sioi, ndoto chafu ni ya namna gani? Inatokea upande gani? Labda niseme hili swala. Kwa mfano, utamjua adui wako anatokea upande gani. Kwa mfano, ukiingia kwenye maombi, ukishaingia kwenye maombi tu kaomba, Mungu anaweza kukuonyesha kwenye ndoto. Namba moja, kwamba inatokea wapi vitu, au unaota ndoto za nyoka, au vita yoyote, au unaota unazini, au unaota unapita kwenye maji machafu, au unafanya mitihani, lakini wakati hiyo ndoto unakofanyia ni kweli. Maana ulimwengu anaenda kuambia matatizo yanapotokea ni ulikozaliwa.
Leo vizuri. Kwa hiyo unapomuuliza Mungu kwa nini napita haya, wakati mwingine Mungu alisema na nyinyi, unajiuliza Mungu, naomba unionyeshe. Wakati Mungu mnaota unapambana na nyoka kwenye ardhi ya kwenu, unapambana na nyoka wakati ukiwa shuleni, maana ulioolewa hautafanya mashambulizi. Maana kuna watu ukinyanyuka unaweza kuongea katika jina la Yesu, wachawi kwenye boma na wavunja, lakini wakati unaweza kuta si wachawi hiyo boma, matatizo yanatoka ulikozaliwa, matatizo yanatoka kazini kwako. Aidha ulifanya kazi kwenye kampuni fulani na mtu fulani akachukua na nyota yako. Wakati mwingine unashangaa uko kwenye ofisi fulani halafu unapambana na watu. Mungu anakuambia no, kuna wakati ulifanya kazi mahali fulani, ndio maana watu kwenye hiyo ofisi ni ishara kwamba anayekutesa aliyekufunga yuko mahali fulani. Kwa hiyo ukinyanyuka hautaombea tena boma. Kuna watu umejiingiza kwenye matatizo, maana ulipoomba wewe unaombea boma katika jina la Yesu. Napambana na mizimu. Mizimu anasema hatuna tena wao. Unatuchokoza eh? Hivi sasa vya kwako. Unasikia kweli mahali hapa? Ni sawa na mtu anayekufuatilia fuatilia, hauna chake. Leo watangazie, fuateni chenu, fanyeni mambo yenu, wakuache. Unapambana na mtu hapana tena wewe. Kama sio uchokozi nini? Unaenda kupambana na mizimu ya kwako wakati hauna tena wewe, hawakujui hata. Kumbe kinachokutesa ni ulikosoma. Kinachokutesa kwenye mambo uliolewa ukaachika, wanakufuatilia wanamiliki nyota yako. Wanaotujua kweli. Kama una watu kwenye ardhi, nikaota nikiwa kwenye eneo ambalo tunaishi, jikoni kwangu, nikaota nyoka, chumbani kwangu akaingia mtu. Mungu anakuambia tatizo liko kwenye ardhi yako. Sasa cha kufanya, elekeza mashambulizi kwenye ardhi yako. Nasikia kweli mahali hapa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Inatokea, lazima ujue ni biashara ndio ina shida, ina shida gani? Fanya kazi. Unafanya kazi upate hela au madeni ni mengi. Uko salama. Silaha za kutumia kuangusha hizi ngome. Hebu sema silaha. Nataka nikufundishe mwanangu. Hakuna kitu muhimu kama kujifunza, sio maombi. Mwambie mzee leo unataka maombi. Muulize baba. Angalia mzee, mwambie unampenda nani? Mbona mkodolea macho sana? Mwangalie basi mwenzako, mwambie acha nikuangalie pia nawe kidogo. Mwambie hivi, mwambie hivi, mwambie hivi, hakuna kitu muhimu kama kujifunza. Sema amen. Ndio maana ukija hapa hata kama unatengelewa mguu Yesu, ili kwamba usikie. Maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nini? La Kristo. Kitakachokuponya ni hicho tunachosema. Kitakachokufanya kuwa pauza wa imani ni hiki tunachosema. La sivyo, kama hautajifunza kufanya kujua unapigana na nani, unashindana na mtu yupi, na kuambia wewe utabaki ni wa maombi. Ukisikia maombi yako ngali mtego umekimbia, ukisikia yako umekimbia. Na kuambia hivi, ukitaka kushinda, maana ukishajua adui yuko wapi, utajua napambana na mtu ambaye yuko hivi, napambana na roho ya mizimu, napambana na watu ambao wamekaa kwenye boma, napambana na watu ambao wako kanisani, najua. Kwa hiyo ukimbii vita, unapambana mpaka unawashinda. Sema amen. Sema amina. Sasa ukishajua mahali tatizo linatokea, kwa mfano, unaweza ukaota usiku unapambana na mke mwenzako au kaka au mdogo wako, shemeji mtu, unapigana, lakini ukija kunyanyuka kimwili, huyo mtu mnacheka, mna furaha, hakuna vita, mnaongea. Sasa ulimwengu wa roho inakwambia ingawa uko naye kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho sio mwenzako, una vita naye. Sasa utakachofanya wewe usiende moja kwa moja, nimeota tunapigana. Kuna watu mmemalizwa, yaani nilipoota tu fulani nimeota tunapigana. Sasa ameshanitambua huyu. Nimekemea tu ni ndoto hizo, tutapigana lini? Mimi na wewe sasa? Sisi na maziwa. Mwambie nimekutambua na nimekufahamu na kuamuru jilete na sura yako. Hata kama umeota nyoka, hata kama umeota nyoka, haiwezekani nyoka kutokee. Kuna mtu kama lango anayetumiwa kufikisha mateso kwako. Lazima umwamuru na kuamuru jilete na sura yako. Unashangaa ukilala tena, kwa wale ambao bado mko level ya chini, Mungu anawatumia kwenye ndoto. Unashangaa anakuja ni fulani unayemfahamu. Unajua ni fulani anakutokea na atakutokea kwa sura yake. Wachawi wana tabia moja. Leo usikia mtu analoga kwenye boga, alafu nashangaa kuna mtu anaitwa mchawi, analoga, analoga. Yaani mnaimba kwamba fulani mchawi.
Mwisho wa siku akitokea waombaji au mwisho ule mtu ikifika, unashangaa moto unamtafuna, au siku anamwaga damu ya mtu za chokozo. Ni watu ambao wamebeba agano la Mungu, ni kama chuma. Hivi nasikia kwa mahali hapa kuna watu hapa, yaani kuna mtu amezoea kumpiga kila mtu kila mtu, lakini kwenye kwa mfano hata wewe ulipokuwa mdogo kuna mtu ulikuwa unamchapa chapa ovyo, si kweli? Si kweli? Turudi huko shuleni, kuna mtu ulikuwa unamuonea tu, "Haya wewe toka. Toka." Lakini kuna siku na wewe ulienda ukamwona mtu yani hafaifai, yupo yupo tu, ulipojaribu kumsukuma kama yule akamwambia wewe ukatishika, mwenyewe unarudi nyuma. Hivyo nataka nitangaze, wanaonisikiliza hapa sio watu wa kawaida. Kama umezoea kuloga wengine, sio wewe. Kama umezoea kutesa familia, sio wewe. Natamka wewe ni namba ingine Bwana. Sema amina kama unanielewa. Wangapi wanajengwa? Wangapi wako tayari kuwa mashujaa wa imani, kuwa mahodari wa ulimwengu wa roho? Nikwambie, ukishajua ulimwengu wa roho mtu hakutishii. Yaani unauma mguu. Unaambiwa kanza. Naenda kulala. Nataka nikiamka asubuhi, tafuta mlango wa kutokea. Kwa damu ya Yesu naachilia mashambulizi ya kutosha. Unafuta usingizi kama aliyekufa. Nakwambia hivi, kazi itatafuta mahali pa kutokea. HIV itatafuta mahali pa kutokea. Presha itatafuta mahali pa kutokea. Natamka leo mashujaa walioko hapa watasemesha malango ya maadui na yatafuata mkia. Sema fire. Kwa mfano, unaweza kushangaa ndoto unazoziota ni ndoto za kijiji. Kwa mfano, umeolewa hapa, lakini kila ukiota unaota umepelekwa katikati ya kijiji. Maana yake ulimwengu wa roho inakupa taarifa, wanaoshindana na wewe ni wachawi wa anga ulioko, lakini wameungana na watu wa kijiji chako. Kwa hiyo unajua, nitaombea kijiji, nitawapasua huko, nitaombea watu wa hii anga, nitawapasua. Nikwambie jamani, maombi yanaenda, maombi yanaenda, yanasafiri. Maombi ni kama kombora. Leo kuna mtu atatamka kitu, wachawi watalipuka, maadui watalipuka. Sema amen. Ukishajua adui yuko wapi, nisiendelee sana. Ukishajua adui yuko wapi, tumia silaha. Kuna silaha za kutumia. Sema silaha. Silaha.